Rais wa Colombia Gustavo Petro ametoa tangazo la kuongoza mkutano wa Baraza la Usalama kufafanua hatua za ziada za ulinzi kuondoa ugaidi nchini. Tangazo hilo linakuja baada ya ripoti ya watu 18 kuuawa na makumi kujeruhiwa katika mashambulizi mawili tofauti nchini Colombia. Mkutano huo ambao utaongozwa na rais na viongozi wa ulinzi una lengo la kuimarisha ulinzi kwa raia na kuondoa ugaidi katika taifa la Colombia. Tangazo hilo linakuwa wakati ambao taifa hilo katika nyakati tofauti tofauti limekumbwa na mashambulizi ya ugaidi ambayo yamepelekea kujeruhi zaidi ya watu 60 na kuua zaidi ya watu 18. Taarifa kutoka shirika la habari la Anadolu limeripoti zaidi ya mashambulizi mawili tofauti yameikumba nchi ya Colombia, ikiwemo kutegwa kwa bomu katika gari na kulipukia barabarani katika mji wa magharibi mwa Cali na shambulio la ndege zisizo na rubani dhidi ya helikopta ya polisi katika eneo la mashambani nje ya mji wa kaskazini magharibi mwa Medellin. Vyanzo nchini humo vinasema mashambulizi hayo yanahusishwa na vikundi tofauti vya wapinzani wa kundi la jeshi la mapinduzi la Cambodia, yani FARC, yanayoleta changamoto mpya kabla ya uchaguzi mwaka ujao katika taifa hilo. Duru zinasema viongozi katika taifa hilo akiwemo meya wa Cali Alejandro Eldri ameamuru sheria ya kijeshi kwa jiji la tatu kwa idadi kubwa ya watu nchini. Pia ametangaza kupiga marufuku kwa malori makubwa kuingia jijini.